Tumsifu Yesu Kristo. Karibu mpendwa mtazamaji wa TBC1 katika kipindi hiki cha Tumshukuru Mungu. Tusikie neno la Mungu kutoka Injili ya Mathayo sura ya 4 aya 12 hadi ya 17, pia aya 23 hadi aya ya 25. Siku ile Yesu aliposikia ya kwamba Yohane amefungwa, alikwenda zake mpaka Galilaya. Akatoka Nazareti, akaja akakaa Kapernaumu, mji ulioko pwani, mipakani mwa Zabuloni na Naftali, ili litimie neno lililonenwa na nabii Isaya akisema, nchi ya Zabuloni na nchi ya Naftali, njia ya bahari, ng'ambo ya Yordani, Galilaya ya mataifa. Watu wale waliokaa katika giza wameona mwanga mkuu, nao waliokaa katika nchi na uvuli wa mauti, mwanga umewazukia. Tokea wakati ule Yesu alianza kuhubiri na kusema, tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Naye alipokuwa akizunguka katika Galilaya yote, alifundisha katika masinagogi yao na kuihubiri habari njema ya ufalme na kuwaponya wagonjwa na udhaifu wa kila namna katika watu. Na habari zake zikaenea katika Shamu yote. Wakamletea wote waliokuwa hawawezi, walioshikwa na maradhi mbalimbali na mateso, wenye pepo na wenye kifafa na wenye kupooza, akawaponya. Na makutano wengi mengi wakamfuata katika Galilaya na Dekapoli na Yerusalemu na Uyahudi na ng'ambo ya Yordani. Neno la Bwana. Katika kipindi hiki cha kuzaliwa kwake Bwana wetu Yesu Kristo, kama ambavyo ulimwengu mzima uliguswa, manake ulimwengu ulianza historia mpya. Mwanzoni Mungu alifanya historia na watu wa taifa moja tu, yaani Israeli, kwa njia ya manabii, kwa njia ya agano la Sinai. Sasa Yesu amezaliwa, manake mwana wa Mungu. Hivi Mungu anaanza historia mpya na watu wote, bila kujali ni wa kabila gani, wa taifa gani, wa rangi gani, wa lugha gani, watu wote. Na mamajusi wale waliokuja kumletea mtoto Yesu zawadi ni kielezo cha Mungu anayetaka kukutana na watu wa mataifa yote. Na ndio hapa tunasikia jinsi ambavyo Yesu akianza kuhubiri baada ya Yohane Mbatizaji kutiwa gerezani, manake nabii wa mwisho wa Agano la Kale muda wake umeisha, amewekwa mahali pale ambapo hawezi tena kuendelea na utume wake. Kwa hivyo ni kielezo cha mwisho wa Agano la Kale. Agano Jipya linaanza kwa kuvuka mipaka. Yohane Mbatizaji alifundisha, alihubiri katika mipaka ile ya Yordani, katika watu wa mahali pale. Kumbe Yesu sasa tunaambiwa ameenda ng'ambo, ameenda hadi Galilaya ya mataifa, kwa watu ambao walikuwa wanaonekana kama hawana haki ya kuhubiriwa habari njema. Ameenda hadi huko Zabuloni na nchi ya Naftali, njia ya bahari, ng'ambo ya Yordani. Hana mipaka. Hilo ndilo Agano Jipya. Huyo ndio Yesu aliyezaliwa kwa ajili ya watu wote, na watu wote wana haki ya kupata wokovu, sio tu wana wa Israeli. Kwa hivyo Mungu kwa njia ya Yesu ameunda taifa jipya la Israeli. Taifa la kwanza la Israeli lilitegemea agano la Sinai, lilitegemea damu ya Ibrahimu, Isaka, Yakobo. Sasa ni agano ambalo litategemea damu ya Kristo. Kwa hivyo ubatizo, watu wote wana haki ya kubatizwa, wana haki ya kukombolewa. Na Yesu aliwaondoa watu katika dhiki zao. Tunaambiwa kabisa aliwafundisha na kuwahubiria kwamba ufalme wa Mungu umefika. Akawaalika wafanye toba. Toba ni kwa ajili ya watu wote, hata wana wa Ibrahimu ambao waliamini kwamba wao kwa sababu Ibrahimu ni mtu mwenye haki amepata heshima kubwa hiyo ya kuitwa baba wa imani, basi na wao waliamini wanarithi hali hiyo ya imani ya Ibrahimu. Kumbe imani hairithishwi kwa damu, imani inarithishwa kwa mafundisho ya kumjua Mungu, kumpenda na kumtumikia. Na hiyo ni haki ya watu wote bila kujali taifa au damu. Kwa hivyo basi Yesu sasa anawaalika watu wote wafanye toba, hata maeneo ya wale ambao hawajawahi kumuona hata nabii kama katika maisha yao. Lakini pamoja na kuwafundisha katika masinagogi kule ambapo hakuna mahekalu, walikuwa hawana haki ya kuwa na hekalu, lakini walau waweze kusikiliza neno la Mungu. Kote huko Yesu alienda na akawafanyia miujiza inayoonyesha uwepo wa Mwenyezi Mungu. Kielelezo cha uwepo wa Mungu Kipo katika neno lake, miujiza, mafundisho yake. Na hao wote waliyaona na wakaingia katika imani. Lakini pia Yesu aliwavutia hata wale waliobaki katika maeneo yale walioamini kwamba wao wana haki zaidi ya kumjua, kumpenda na kumtumikia Mungu. Kutoka Yerusalemu tunaambiwa Uyahudi huko wote walienda, wanaotoka maeneo ya mbali ya upagani ya mataifa na hata wale wanaotoka Yerusalemu, wote walimfuata Yesu. Sasa hapo ndipo tunapoona kweli linatimia neno kwamba mataifa yote watakuja na kumwabudu, watakuja katika mlima wa Mungu. Hivi basi kipindi hiki cha Noeli kinatukumbusha juu ya haki yetu ya kupata wokovu. Tulijiandaa vema kwa kipindi chote cha Majilio ili Kristo azaliwe katika mioyo yetu, tukaitumia vizuri haki yetu ya Mungu anayekuja kwa ajili ya kila mmoja wetu. Sasa tuitumie vizuri basi hiyo haki kwa kutimiza wajibu wetu wa kuishi kile ambacho Kristo anatufundisha. Hakuwa na upendeleo, sisi wote tumemjua. Yatupasa tumpende kwa kuzitii amri zake. Yatupasa tumtumikie kwa kuishi kwa ajili ya wenzetu. Ukristo sio jina kwamba umebatizwa jina la Kikristo. Ukristo ni maisha, tena maisha ya Mungu katika nafsi zetu, ile neema ya Mungu ambayo haina ubaguzi. Mungu kama anavyowapa neema watu wote, ndivyo ambavyo sisi tunatakiwa kuitambua hiyo haki tuliyopewa ya kuweza kumtumikia Mungu katika maisha yetu. Hivi basi kipindi cha Christmas kinatuonyesha wazi kwamba kumbe mimi ninayo thamani kubwa mbele ya Mungu. Mungu amekuja ndani ya nafsi yangu kwa ajili yangu, kati ya watu wote waliopo bila ubaguzi, hata kwangu amefika. Lazima niitumie vizuri hiyo heshima kwa kuishi kile ambacho Kristo amekileta duniani, na hapo mimi ndio nitakuwa nimefanya kuzaliwa kwake kuwe na maana katika maisha yangu. Vinginevyo sisi tusipompokea Kristo na kutambua haki yetu kwamba wote tuna haki ya kumpokea Kristo, basi sherehe za Christmas zitakuwa hazina tofauti na sherehe nyingine pengine za kiserikali, za kijamii. Kumbe sherehe ya kidini lazima iwe tofauti. Utofauti wake upo katika mapokezi yangu mimi ya kiroho na mabadiliko ambayo nayaruhusu yafanyike katika maisha yangu kwa sababu nimempokea Kristo. Tumsifu Yesu Kristo.